Mpenzi mtazamaji wa Donta TV, hakikisha una subscribe channel yako pendwa ya Donta TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya pindi tu zinapouploadiwa. Asante.
Wa vipi wewe, mbona sikuelewi? Unai wapi tena?
Kwani ninapoenda panakuhusu nini?
Ah.
Mimi sikudharau, lakini hata wewe mwenyewe pia unanilazimisha kufanya kitu ambacho sikitaki. Mimi sikupendi wewe, mapenzi yangu hapo kwa Msukuma.
Mbona ushakuwa mpenzi wangu sasa hivi? Wewe ni demu wangu.
Kwani nimekuwaje demu wako mimi?
Tulifanya penzi hatujafanya penzi?
Lakini si umenilazimisha, kwani mimi nilikuwa nimeridhia?
Ah, basi ushakuwa demu wangu. Afa habari za kumuongelea Msukuma mimi sipendi. Kwa sababu ushakuwa mtu wangu kabisa.
Mimi sipo tayari.
Kwanza nyoosha tuanze tu geto. Oh, twende geto wewe. Wewe nini wewe? Hii? Kwa vipi ukijola pambe?
Safi.
Wapi tena?
Sinaenda nyumbani.
Unaenda mtaani. Yaani kama Mungu nimekutana na wewe. Nimetoka Serenge zangu huku kote. Nikasema nakuja hapa kibandani kukopa nyanya. Bahati nzuri leo nimekutana na wewe umebeba nyanya hivi, nizingatie basi hizo nyanya mimi nikapike.
Kwa mimi ndo nakopesha.
Sikia wewe. Kwa sababu gani nimesema kama Mungu? Yaani nimekutana na wewe ni unizingatie hizo hapo nyanya nikapike. Kumbuka wewe ni yani ni kibonde wangu yani. Wewe bigina tena kwangu. Nizingatie hizo nyanya mimi nikapike. Wanige vitu nini nikapike wewe.
Mimi sikupi.
We, mdomo koma, tena koma. Nige vitu nikapike. Umenisahau show zangu.
Ah, basi basi chukua.
Lete sasa sio na wewe. Nini mbona umeficha huko nini? Oa wewe, mbona umeficha huko?
Kwani si ushachukua nyanya?
Oa nini? Nini hicho ulichoficha? Oa nini hicho? Fanya hivi.
Sasa hii jamani mimi Mimi nimebakia na hii tu, si nishakupa nyanya lakini.
Fanya hivi. Wale wasibuku ile lete napata unga hiyo.
Alafu mimi ni nini?
Wasikia basi. Ha, ule nini mimi babako?
Wewe mimi nishakupa nyanya nikupe tena na hela.
Walete hilo buku. Sikia, mbona mimi naingia zangu hivi, alafu nikija baadaye nakuja kuoga jitenge. Wa jitenge basi. Chapu. Baadaye nakuja kuoga.
Sasa mimi nashangaa mmeniamsha huko ndani huko. Eh? Sijui tatizo nini? Na mkubwa, mimi nilikuwa nimepumzika na mke wangu. Niko ndani na jukuu zangu napumzika. Sasa nyewe kupu kupu. Kuna matatizo gani? Mimi nimewachoka matatizo yenu.
Mwenye nyumba. Mimi nimetoka zangu gengeni. Zungu kaja kanipokonya kila kitu kanichukua mpaka chini. Na hapo yani hii nakwambia tu ya leo. Juzi kaja ndani kwangu kaja kaniambia nimpe maji ya kuoga, kaniambia nimpikie chakula. Nimenyamaza. Siku ile hapa kachukua hela ya kodi umemwangalia tu. Kwa mimi hapa yani leo kama leo hapa nakwambia sina hela ya kula, sina hela kwa mimi naweza nikala kwako.
Mimi swala la kupokonyana huko sijui vitu gengeni na bwana Zungu, hilo swala mimi alinihusu. Hujapokonywa ndani ya himaya yangu au katika eneo langu. Au bwana Msukuma unasemaje?
Oh, unajua, ngoja kwanza niongee kitu ambacho kinaleta mantiki, kinajifunza, kinaleta utaratibu mzuri kama baba mwenye nyumba. Unajua wewe hii nyumba umepewa au umejenga wewe?
Nilikuwa mimi nimejenga sijapewa.
Sasa unakuaje unashindwa kufanya maamuzi kumfukuza Zungu bwana na mambo matabia mabaya? Huyu dada sio mara ya kwanza kuongezwa habari. Mara ya kwanza akamnyang'anya hela yake, ndio ulikuwa hapa anakupa hela yako ya kodi ya nyumba. Amemnyang'anya. Raundi ya pili na kumfanyia fujo kwenye mavibanda ya watu kule. Alafu wewe mbona ufikiri jamani wewe? Wewe mtu gani jamani sio kuwa na huruma baba mwenye nyumba?
Kunyang'anya mimi alinihusu, utajua mwenyewe.
Alikuhusu.
Eh.
Leo ndio utaona kama alikuhusu. Mimi nikachukua chipoti. Alafu ndio utaelewa kama linakuhusu au halikuhusu.
Sasa masuala ya piloti mimi na nyumba yangu inahusiana vipi?
Yule pale kamechukua.
Eti poti utakuwa pocket money. Mimi hilo swala linihusu bwana.
Hawatakuwa imani. Alafu ngoja nikwambie na wewe.
Eh.
Wewe baba mwenye nyumba, mbona matatizo mbona haya matatizo madogo madogo ndugu yangu nashindwa kuyameki jamani, tukaishi kwa amani humo ndani.
Mimi kuyameki ya matatizo sijui na mimi na meki hela bwana. Kumeki matatizo bwana Msukuma, wewe ni mpangaji mzuri hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi kiukweli ukihama mimi roho itaniuma.
Lazima ni yani mimi roho inaniuma kwa sababu gani? Nalipia chumba kwa bei poa, alafu sikucheleweshi kabisa, alafu wewe unakaa unamwangalia Zungu anatufanyia michezo michafu. Haiwezekani mimi nikaja na demu wangu nimemtoa Coco Beach akamchukua hivi hivi namwangalia kwa macho. Wewe unafikiri jambo hilo linapendeza kwenye jamii hata wakisikia?
Mimi bwana nisikize Msukuma. Kwa kweli ukihama mimi roho itaniuma. Lakini swala mimi geni siku mbili tatu hizi nitalitatua katika wakati muhimu. Kwa hiyo msio na pressure wapangaji wangu. Mimi swala nitalitatua.
Tatizo lako wewe kila siku unaongea sana, unajikuta mtu unaporoja poroja, na nakwambia mimi nahama hii nyumba.
Ah, usihame bwana Msukuma, unajua ukihama mimi nitakufa njaa.
Na nikianza kuondoka unipe kodi yangu ya miezi mitatu.
Ah, swala mimi kurudisha kodi ya mpangaji mimi siwezi.
Nilipa miezi 6.
Kwa hiyo mimi nachokoba, wewe vumilia.
Nitatoa tu.
Maana wapangaji sasa hivi wamekuwa moto. Kama uzungu wa moto. Sasa mimi nyumba inabidi mimi niache kujenga. Ah. Niache kujenga.
Wewe kijola pampe. Wewe kijola pampe wewe. Wewe kijola pampe. Wewe vipi wewe kijola pampe?
Wewe unataka nini utaila?
Ushaanza kuwa na jeuri sasa hivi nakupotezea muda. Nakupotezea muda usio? Sikia sasa. Umeona mimi nimetoka serenge zangu hivi afu jana magetoni sijalala kabisa na mtu. Nimelala mwenyewe. Umeona mimi kikubwa kilichonileta hapa, umeona wewe ndo jirani yangu. So unajua mimi nimeelewa show hiyo, nataka show leo.
Hivi.
Wewe mimi nataka show hiyo.
Hivyo utaniweza mimi kwanza wewe.
Ah, kwa sikuwezi. Kwa sikuwezi au sio? Sikuwezi. Nakuuliza tena show napata au sipati?
Alafu unajua Zungu sinzo sio nakuchekea hapa. Leo nikutana na mudi nzuri. Naomba tu kabla una cha kuongea toa miguu yako peleka huko. Zungu lakini nini?
Nakusikiliza.
Baba nyumba, unajua mimi mwenyewe mimi nishachoka lakini nyumba yako. Unaona ile jambo zako na ulifuga ilivyonifanyia jana. Yaani mimi leo nimeamka, yaani jana mimi amekuja pale nyumbani kwangu amenifanyia yani amenifanyia unyama wa ajabu sana. Yaani Zungu kuingia ndani kwangu mimi na kunifanyia fujo mimi. Eh? Alafu kila siku nakwambia unanyamaza, kila siku nakwambia unapuuzia. Sasa ona.
Sasa wewe matukio ya Zungu mimi nayajua kama alivyo hapa nyumbani kwangu.
Sasa wewe kakufanyia tukio gani huyo Zungu? Kakufanyia tukio gani wewe? Maana anafanya matukio mengi. Eh?
Mimi Zungu jana kaja kanivamia nyumbani kwangu, Zungu mimi kanibaka jana. Yaani mimi nakwambia mimi hata
Kwa hiyo sasa wewe huyu Zungu huyu, hebu tuende taratibu mbibie, tuende taratibu. Kwa hiyo unavyoniambia huyu Zungu kumbe jana kaja kwako, akaingia ndani, katoka leo asubuhi.
mimi sikuwa na Zungu. Zungu mimi kila siku nakuletea taarifa zake. Zungu siku ile kanipokonya nyanya gengeni, kanipokonya hela. Zungu huyo siku ile kanipokonya hela zangu za kulipa kodi. Zungu huyo kila siku ananifanyia matukio, afu sasa hivi tena
Sasa wewe kama kweli wewe huna mahusiano na huyu Zungu huyu, huyu mbabe mbabe huyu, mpaka anikomea mimi baba mwenye nyumba yake. Umemruhusu amelala kwako mpaka asubuhi na hisi hadi chai umempikia. Kwa jinsi ninavyomjua, itakuwa nyie mna mawasiliano ya kimahusiano. Unaona bwana? Kwa sababu wewe mwanaume hawezi kuingia ndani kwako akakulazimisha. Kwa nini usipige kelele? Au mdomo wako umekagundi huu? Eh? Ungemkatalia angekuchinja yule.
wewe anavyokuambia muandikishe mikataba sio ya mwaka mzima, mbona unapigagi makelele?
Mimi makubaliano yangu na Zungu hayakuhusu. Kwa hiyo hata mahusiano yako wewe na bwana Zungu si bwana Mwarabu mimi hanihusu huyo. Itakuwa nyie mna mahusiano ya kimapenzi. Ndio kama hivyo mpaka kaamua kwa kugonga mgongo akaingia. Na ukamruhusu ukafungulia mlango. Wewe mtu mzima analazimishwa?
Kwa mimi ningekuwa na mahusiano na Zungu hapa ningekuja kushtaki ili unipe nini?
Hapana, kwa sababu itakuwa nyie mna bifu za kimahusiano. Ndio maana wanaleta mashtaka, itakuwa mashtaka wanaoletea nyinyi ya kipumbavu. Hata zile pesa zilizochukua pale mbele yangu, ina maana nyinyi mlelewana.
Kwa sababu mama unageuza kibao, si ndio hivyo?
Ah, kibao kinageuzwa kama kifai kupiga tofali upande huu kinageuzwa upande huu. Kwa hiyo ndio hivyo, nyinyi mnaelewana wewe na Zungu.
Ya wewe unajikuta chizi.
Eh.
Ngoja niende polisi.
Ah, mimi sio chizi, mungekaa kwangu.
Mimi naenda polisi, afu naenda yaani wa kwanza kumshtaki itakuwa ni wewe. Kwa sababu mimi kesi tunakuletea kesi za kuhusu mpangaji wako unazipuuzia afu unanihamishia mimi kesi. Mimi siwezi kuongea sana, mimi naenda polisi.
Sasa we mama nenda polisi, hata uende wapi ukaitwa na jeshi, lakini masuala mahusiano ya watu wazima mimi siyajui.
Naenda.
Hii ni nyumba yangu, unaletea mashtaka mtu mzima mwenzio mpaka anaingia kwako. Nyau wewe wapangaji.
Yaani msukuma mwenzi jana nimeenda kwa baba mwenye nyumba kwenda kumhadisia hicho nifanyia Zungu juzi. Nimemhadisia Zungu kaniingilia ndani kanifanyia fujo kanibaka. Sasa kuniambia mimi natoka na Zungu. Yaani nimemshangaa sana yule mbaba. Yaani mimi hapa sielewi. Hapa nimekuja hapa yani tujue tunafanya nini.
Ah, nkoi. Yaani unanikumbusha Shinyanga kule wakati tunasaula makaranga shambani. Likatokea linyani likachukua. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe utumia akili. Hivi inawezekanaje Zungu aingie chumbani kwako bila taarifa? Kuna nini hapo katikati? Kuna kaa nini hapo kanaendelea? Hivi unaona mimi mjinga kabisa mimi kwa sababu nimetaka naongea nane masiala wewe. Wewe ushabakwa. Na Zungu unavyomjua atafanya makeke yule. Utakuta chumba chako siku moja cheupe humo ndani. Mimi sinakwambia sasa.
Sikia basi, mimi nimekuja hapa tujue tunafanyaje.
Unafanyaje kuhusu nini?
Kuhusu Zungu, unafikiri hapa kinachofuatia ni nini? Sitakuja kuuliwa hapa sasa kama amefikia hatua hizo zote.
Kila mtu afanye mambo yake. Mimi nikibakwa na wewe ukibakwa fresh tu. Kila mtu afanye mambo yake. Mimi nikae na kuna mimi nilivyochukuliwa demu wangu, wewe ulikuja pale, nilikuja kuomba ushauri. Kila mtu apambane na hali yake wewe.
Mimi akili zako bana, basi sikia. Toka.
Nitoke niende wapi?
Nenda chumbani kwako, kwani hapa kwako?
Nione ndo maana ulibakwa.
Peleka bana.
Utabakwa wewe, ngoja. Zungu tena.
Mimi bwana Zungu nimekuita hapa kiungwana tu kama baba mwenye nyumba yako. Eh? Mimi bwana nimepitia mengi, sio nimejenga hivi vibanda vibanda tu. Nimepitia maisha mengi sana magumu, nimeteseka, nimenyanyasika. Lakini sasa wewe baba unapofikia kufanya matukio ya ajabu katika jamii lazima ikushangae. Sasa wewe unaenda kwa yule binti watu ule kwa kweli. Alipokuja kupanga chumba alikuja na bwanake. Sasa wewe umeenda pale umefanya fujo, umeenda umeingia umelala. Je, bwanake angekukuta ingekuwaje pale? Eh? Mapenzi ni kubembelezana. Eh? Ungeenda pale kistaarabu, kimahaba, unamletea vizawadi, anaweza akakuelewa. Tatizo wewe baba una mapenzi ya tu temi tu, temi temi tu. Hayo sio mapenzi. Eh?
Wasikia mzee? Wewe kungwi. Umekuwa kungwi wewe yule demu? Hmm? Au mapepe tu mzee, mapepe. Au unanitaka?
Ah, kijana wangu, au hapo unanitusi.
Sio kama nakutusi, una mdomo mwingi unanitaka, umenitamani. Sema kama umenitamani, mimi nashuza kibabe.
Ah, sasa kijana, huko unapoelekea unanitusi. Mimi ni mtu mzima na maisha yangu. Usione nimejenga hivi vibanda vibanda baba. Lakini sasa wewe, mimi nakuelekeza jinsi ya kuishi na wenzako vizuri.
Mwenzangu akina nani? Sikia afu mzee afu mwenyewe na hisia. Unajua mwenyewe na moyo wa kupenda. Nimetoka zangu selenge zangu sielewi. Unajua mzigo umefika huku. Nikaona jirani yangu mwenyewe mkali piskali, kijola pambe. Nikaamua kupanda nikamwambia kijola pambe vipi? Mazingira fulani nielekeze. Yeye mwenyewe mbona mwenyewe kaelewa flag. Tumeingia ndani kimoja viwili vitatu, baridi mpaka asubuhi kibosi. Unajua? Alafu sasa hivi naona unanitaita alafu naanza kunitolea blockade. Mzee anakuambia na hizo blockade zako hadi wewe mwenyewe yani wewe mwenyewe poa tu.
Ha? Sasa kama mimi poa jamani, uje mimi ni mtu mzima. Ukiniambia mimi poa, mimi ni mwanaume, nimeoa na mke humo baba.
Wewe mwenyewe poa afu unalika tena hata na chumvi. Yani wewe mwepesi, unabebeka tena vizuri.
Sasa baba, tusifike mbali baba. Ni maisha tu haya.
Cha hizo.
Mimi nimejaribu kukuelekeza, kuongea naye vizuri kwa sababu ni maisha tu.
Maisha wapi sema wewe block ni nyingi acha mdomo mzee afu nakwambia tena. Huyu mke wako wewe pitaga pitaga hapa na kanga moja ananitega. Kwa mwenyewe nitapita naye.
Eh? Sasa yule si mama yako jamani.
Mama yangu mbona apita na kanga moja mimi nitapita naye yule. Alafu mwepesi tu analika tena vizuri na chumvi.
Ah baba, mimi nimekuelewa lakini ni maisha tu. Lakini sisi tulikuwa tupendane maisha.
Alafu sikia sasa kabisa unajua nini? Kwanza tatua.
Ah.
Oa chola basi.
Mimi kutatua ndo nini?
Oa we chola.
Ah, mimi nachola bana.
Haraka wewe. Alafu mzee kazi ya kuja kuongelea kimandazi wewe.
Mimi bwana kichonleta hapa. Kwa sababu bwana nishakaa na Zungu nikakaa na wewe nikauanisha maelezo yenu. Kumbe wewe na Zungu mna mahusiano. Mpaka Zungu anadiriki kuingia ndani kwako na akalala. Pia Zungu ameniambia hata mimi anaweza kanitaka. Kwa hiyo mimi ninachokuambia wewe bwana, mimi kuletea habari wewe na bwana Zungu mimi sizitaki. Au ngonjera za kuja pale kwangu, wewe bwana Zungu sijui kafanya hivi, sizitaki. Kumbe wewe na Zungu mna mahusiano.
Umemaliza? Ndio.
Ah, nimemaliza kwa sababu huyo ndio ujumbe ambao umeleta hapa. Kuinua ngoruba zangu kuja hapa nyumbani kwako, hapa ni kwangu. Hii chumba umepanga. Kwa sababu mkataba hujaisha, hapa ni kwako pia kisheria. Lakini napaswa kukuletea ujumbe. Ujumbe ndio kukuletea wewe ni kwamba wewe na bwana Zungu mna mahusiano. Kwa hiyo sitaki kesi zenu pale nyumbani.
Kwa umekuja kunipa taarifa kwamba mimi na date na Zungu.
Ah, kwa sababu mpaka amua kulala kwako mnajuana.
Kwa umekuja kunipa ujumbe kwamba mimi na date na Zungu au umekuja kunipa ujumbe gani? Hebu nieleze.
Yaani ujumbe kuchokwambia sitaki matatizo au malalamiko aina yoyote kuhusu wewe. Kwa sababu wewe na Zungu sasa hivi mshakuwa mna mahusiano. Kwa iwapo nitakapoyaingilia kama baba mwenye nyumba nitakuwa mimi nakosea.
Kwa umeamua kutuhusianisha, si ndio hivyo?
Ah, kwa sababu mtu kashalala kwako usiku mzima ina maana nyie mnafahamiana.
Ah, basi sawa, nenda.
Ah, mimi nitaondoka kwa sababu nimekupangisha.
Nenda. Sasa unasubiri nini hapa? Yaani
Sawa, kwa sababu hii chumba sasa hivi sio changu, kuna mkataba nacho. Mimi naondoka.
nenda basi hapa.
Eh, hilo ulijue tu kwamba wewe na bwana Zungu mna mahusiano.
Yaani wewe kama kubwa jinga.
Ubajenga ningejenga.
Wewe. Unaenda wapi kwanza?
Naenda kwa Msukuma.
Ah, unaenda kwa Msukuma, unajiamini kabisa unaenda kwa Msukuma au sio?
Lakini Msukuma mimi ni mpenzi wangu, kwani sina haki ya kwenda kwake?
Ah. Mimi nani hapa kama Msukuma mpenzi wako? Mimi nani hapa?
Mimi nipo na yeye kwa ajili unanilazimisha tu, lakini mapenzi yangu yote kwa Msukuma. Alafu sikia, unavyoendelea kunilazimisha, nitakupeleka polisi. Nitaenda kukushtaki polisi.
Ah. Ah, unanitisha polisi au sio?
Ndio, nitakupeleka polisi.
Unajua nitakuharibia wewe au nijui?
Mapenzi hayalazimishwi.
Kabisa unaniongelea polisi mimi. Alafu juu kama nilivyo miss polisi, sasa mwenyewe ndo nataka nini?
Serikali.
Hapana afande.
Wakimbia serikali.
Hapana afande.
Wakimbia serikali. Afande.
Hapana afande.